Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema vikosi vya Urusi viongeza mashambulizi yake katika eneo la Donbas. Bunge la Seneti la Marekani liunga mkono msaada takriban dola bilioni 40 kwa Ukraine. Na Rwanda atarajia kundi la kwanza la wanaotafuta hifadhi kuhamishwa kutoka Uingereza kufikia mwisho wa mwezi huu. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Urusi vinaongeza mashambulizi yake katika eneo la Donbas. Katika hotuba yake kwa taifa kwa njia ya video hapo jana usiku, Zelensky alitaja shambulizi la kikatili na lisilokuwa na maana katika eneo la Severodonetsk ambapo watu 12 waliuawa na mamia ya wengine kujeruhiwa ndani ya siku moja. Zelensky ameongeza kuwa mashambulizi ya Urusi katika eneo la kaskazini mashariki la Chernihiv yalihusisha shambulizi baya katika kijiji cha Desna ambapo watu wengi waliuawa, huku waokoaji wakiendeleza juhudi za kutafuta manusura. Wakati huo huo, Urusi imesema jana kuwa wanajeshi 1730 wa Ukraine wamejisalimisha wiki hii katika kiwanda cha chuma cha Azovstal huko Mariupol baada ya malumbano makali ambayo yamedumu kwa takriban miezi mitatu sasa. Urusi inasema kuwa idadi hiyo inajumuisha majeruhi 80 waliopelekwa katika hospitali moja iliyo katika eneo inalolidhibiti mashariki mwa Ukraine. Washington. Bunge la Seneti la Marekani limeunga mkono kwa kiasi kikubwa msaada wa takriban dola bilioni 40 kwa Ukraine. Maseneta 86 dhidi ya 11 walipiga kura kuidhinisha msaada huo. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutia saini haraka mswada huo kwa sheria. Marekani imeharakisha kuhakikisha Ukraine inapata usaidizi wa kijeshi tangu uvamizi wa Urusi. Wakati huo huo, waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner ametangaza msaada wa dola bilioni 1.1 katika bajeti ya Ukraine. Ujerumani inalenga kusaidia uchumi wa Ukraine ulioathirika kutokana na vita nchini humo. Inakadiriwa kuwa serikali ya Ukraine itahitaji zaidi ya dola milioni 15 katika kipindi cha miezi mitatu ijayo ili kufadhili shughuli zake. Tangazo hilo la Ujerumani limetolewa wakati wa kongamano la mawaziri wa fedha wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea zaidi kiuchumi duniani G7 nchini Ujerumani. Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imesema itaahidi hadi euro bilioni 9 zitakazotolewa kwa usaidizi wa washirika wa kimataifa. Berlin. Bunge la Ujerumani jana limeidhinisha mswada wa mikakati ya msaada wa kiuchumi kwa wananchi wake walioathirika kutokana na mfumuko wa bei, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa tikiti ya kila mwezi ya usafiri wa umma kwa euro 10 kote nchini humo. Tiketi hizo zitawezesha usafiri wa umma kwa mwezi katika maeneo ya mitaa na kikanda kote nchini humo katika miezi ya Juni, Julai na Agosti. Serikali itatenga euro bilioni 2.5 kuwafidia wahudumu wa uchukuzi kutokana na hasara ya mapato kulingana na sheria. Mswada huo unatarajiwa kupigiwa kura leo katika baraza la juu la bunge la nchi hiyo, Bundesrat. Seoul. Korea Kaskazini imesema leo kuwa takriban asilimia 10 ya raia wake milioni 26 wanaugua na wengine 65 wamekufa wakati taifa hilo linapokabiliwa na mlipuko wake wa kwanza kabisa wa virusi vya korona, huku wataalamu wa nje wakihoji kuhusu idadi ya vifo vinavyoripotiwa na kuibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa janga la kibinadamu. Baada ya kukiri wiki iliyopita kuhusu mlipuko wa aina ya kirusi kinachoenea kwa kasi Omicron baada ya miaka miwili ya madai ya kutokuwa na maambukizo ya virusi vya korona, Korea Kaskazini imesema kuwa homa isiyojulikana imekuwa ikienea kwa kasi kote nchini humo tangu mwisho wa mwezi Aprili. Baadhi ya wachunguzi wanasema kuwa Korea Kaskazini huenda ililazimika kukiri kuwepo kwa mlipuko wa virusi vya korona kwa sababu haikuweza kuficha virusi hivyo vinavyoambukiza kwa haraka miongoni mwa watu wake. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kigali.
Rwanda imesema inatarajia kundi la kwanza la wanaotafuta hifadhi kuhamishwa kutoka Uingereza kufikia mwisho wa mwezi huu. Mnamo mwezi Aprili, Uingereza ilikuwa imetangaza kwamba inapanga kuwapeleka watu wanaoingia nchini humo kinyume cha sheria katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Mamlaka nchini Rwanda inasema kuwa Uingereza itatoa kiasi cha dola milioni 157 kwa taifa hilo. Uingereza imeshutumiwa kwa mpango huo, huku makundi ya kutetea haki yakiutaja kuwa usiokuwa kibinadamu. Wakosoaji wanaishtumu serikali ya rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kuwakandamiza wapinzani. Lakini akitangaza uamuzi huo, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema kuwa Rwanda ni nchi salama. Mwaka uliopita serikali ya Uingereza yenyewe ilitaja wasiwasi kuhusu rekodi za haki za binadamu za Rwanda. Mwaka huu iliweka mpango huo kama njia ya kuvuruga mtindo wa biashara wa magenge ya watu wanaosafirisha watu kimagendo. Kabul. Mamlaka ya Taliban nchini Afghanistan imewaamuru watangazaji wa televisheni wa kike kufunika nyuso zao wanapotangaza. Msemaji wa Taliban amesema watangazaji hao wanawake wanaweza kuvaa barakoa kama ambavyo zimekuwa zikitumika wakati wa janga la virusi vya korona. Picha za watangazaji wa kike zilisambaa katika mitandao ya kijamii wakionekana kuficha nyuso zao. Wanawake wengi wa Afghanistan huvaa hijabu kwa sababu za kidini, lakini wengi katika maeneo ya mijini hawafuniki nyuso zao. Wakati wa uongozi wa Taliban uliopita wa mwaka 1996 hadi mwaka 2001, ilikuwa lazima kwa wanawake kuvaa vazi lililofunika mwili mzima linalojulikana kama burka. Hatimaye michezoni ni kwamba marefa sita wa kike watachezesha fainali za kombe la dunia kwa wanaume kwa mara ya kwanza kabisa katika mashindano ya kugombea kombe hilo la dunia yatakayofanyika nchini Qatar. Shirikisho la kandanda duniani FIFA limetangaza majina marefa 36 ikiwa ni pamoja na Stephanie Frappart kutoka Ufaransa, Salima Mukansanga kutoka Rwanda na Yoshimi Yamashita kutoka Japan. Frappart pia alikuwa afisa wa kwanza mwanamke katika orodha ya marefa wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA mwaka jana. Neuza Back kutoka Brazil, Karen Diaz Medina wa Mexico na Marekani Kathryn Nesbitt pia ni miongoni mwa marefa tisa wasaidizi. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.